Tumenyang'anyana Madaba, tumepata. Maana watu wamechoka kuyapa makarupe kulinda majimbo. CCM oye! CCM oye! Ndio unampa mtu aliyeshiba. Sasa huyu mwamba ameshiba au pana njaa hapa? Tukioga kule kila wakati tunafukuzwa barabarani, vipi? Unakaa pembeni, si ndio? Si ndio mwamba mwenyewe huyu? Tunamleta kwenu kwanza ni mnyenyekevu. Hivi hapa alivyo na majivuno? Hivi hali alionayo, unajua kwa anasemaga je mwenzenu huyu? Hivi hali aliyonayo yeye huyu, ningekuwa mimi tu ninako kakubahatisha hata kula kesho baadaye sina uhakika sana. Lakini jimwili ndio hili. Huyu jamaa hivi ningekuwa kama huyu. Hivi jamaa wewe unawaza nini ndugu yangu eh? Wewe una uhakika na baadaye na baadaye na baadaye. Wewe unakuwa na kamwili hivi ndugu yangu. Lakini hii yote ni unyenyekevu. CCM oye. Ndugu huyu ni mnyenyekevu. Ndugu huyu ni mwaminifu. Ndugu huyu anawapenda watu. Ndio maana alianza na moja mpaka huko alipofika. Ni kwa neema ya Mungu na unyenyekevu wake. CCM oye. Naomba sana ndugu zangu, siku ya tarehe 29 twendeni tukamkabidhi jimbo, tukampigie kura Bwana Mwenda njoo. Siku ya tarehe 29 ikifika, twendeni tukampigie kura. Ndugu huyu ni mnyenyekevu, ndugu huyu amekuwa ni mwema, ni mwaminifu. Asingekuwa mwaminifu, asingekuwa mnyenyekevu, hata katika mambo yake ya kawaida ya kiuchumi wake binafsi asingefikia hapa alipofikia. Anayo yamiliki wala hafanani nayo. Sasa kama anamiliki yote yale, kama Madaba ka vijiji 22 na Maweso tukiwepo, kata 8 na kata ya Matetereka tukiwemo, hapa ataona shida tulio nayo sasa. Huyu ndio Mnyamwezi wetu, mzigo mzito mtwishe Mnyamwezi. Huyu ndio Mnyamwezi wa jimbo la wapi? La Madaba. Tumrundikie huyu hata kwepa, si wa Marusaki hatuna nini huyu. CCM oye. Lakini ndugu zangu, nakupongeza sana Cassian. Cassian aligombea na kina Humphrey, sio jamani? Alikuwepo na ndugu yangu mmoja anaitwa Mbilinyi. Nani? Elias yupo hapa? Waligombea. Na chama chetu tuliwaamini. Na naomba kwanza nimpongeze sana pia Humphrey. Alifanya kazi nzuri. Nzuri, lazima tuwe wa kweli. Amewakilisha vizuri wananchi. Uongozi ni hatua. Ilipofika hatua ya mwisho na uongozi, mchungaji alikuwa anaomba hapa. Tulitamani wangekuwa kina fulani, lakini Mungu umetuletea mtu wewe. Kwa hiyo kiongozi anachaguliwa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Tumempata Cassian. Tumempata Cassian. Mpeni ushirikiano mtoto huyu. Mimi nimeendelea kumuona na sisi tumewachambua kweli kweli, tukasema huyu mtoto anatosha, mtumeni. Wala Maweso msirogwe na neno Maweso, wala Maweso msirogwe na neno Matetereka. Ahumi sio ahumi kui. Huyu ni wa kwetu. Sisi moye. Huyu ni mtoto wetu. Tumtumeni kazi. Ameomba kazi, tumpe kazi. Tumtume kazi, hataona kazi kufanya kazi. Au utashindwa mzee?
Nitaweza.
Tumtumeni kazi. Huyu anaweza. Kwanza bado kabisa, bado. Hebu jaribu kutuoti kidogo. Hebu tuone. Namna hiyo. Safi kabisa. Ndio, tumtumeni kazi. Huyu amekuwa mnyenyekevu, lakini tumemwona namna ambavyo ameweza kuitambua shida zenu wana Maweso. Amezielezea shida zenu zote, amemwomba huyu bwana mkubwa kwamba naomba pindi tu bwana Msigwa utakapochaguliwa na kujazwa makura mengi na watu wa Maweso, tuletee hiki, naenda katutafutie hiki, katutafutie na haya, katutafutie na haya. Cassian anatosha, atoshi? Narudia kusema tuuacheni umaweso na uwapi na Matetereka. Kwanza mlibalance vizuri. Kituo cha afya, mradi mkubwa kabisa huko wapi? Matetereka, si ndio? Si huko upande wa Matetereka kule Mwande. Haya. Sekondari yetu ya kata ya Matetereka imejengwa wapi? Sasa hapo mmegawanya miradi vizuri. Huyu bwana atasimamia sekondari kwa sababu ndio wajibu wake. Atasimamia kituo cha afya kwa sababu ni wajibu wake.
Na mambo mengine watashirikiana na huyo Omari Msigwa, Daktari Samia Suluhu Hassan. Endeleeni kumpa ushirikiano. Safari hii wana Madaba tumepata watu wanyenyekevu, watu waaminifu. Na mimi ni kama mwenyekiti wenu wa CCM, ndio kilikuwa kilio changu moyoni nikimwomba Mungu, tupe watu watakao wasaidia watu. Namuona kabisa Cassian anakwenda kuwasaidia wana Matetereka, anakwenda kuwasaidia wana Maweso, anakwenda kuwasaidia wana Mwande. Namuona kabisa Omari anakwenda kuwasaidia wana jimbo la Madaba. Namuona Daktari Samia Suluhu Hassan, ndio maana hapo anatupigia simu tumwambie tuna shida gani. Sasa anapiga simu penye hapo. Mwangalie, kumbe mama ulikuwa hujaangalia. Geuza. Geuza uone. Imeendelea kuwahudumia wana Maweso kabla ya ilani hii mpya ambayo baadaye mgombea wetu wa ubunge atakuja kuielezea imejipanga vipi kuwahudumia wana Maweso. CCM oye! Na ndio maana tumekuja kuwaomba kura. Mgombea wetu wa udiwani amesema chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kinayo ilani kwa maana ya mipango, ahadi ambayo imewekwa kwa ajili ya wananchi wa Maweso. Ameelezea mambo mengi, barabara, ameelezea changamoto za maji, ameelezea changamoto za umeme, ameelezea changamoto, kuna mawasiliano sijui hafifu, sijui afya, sijui elimu, mambo mengi. Lakini hayo yote yako ndani ya kitabu chetu cha ilani ya uchaguzi. CCM oye! Lakini mgombea wetu wa udiwani akasema hakuna chama kingine ambacho kimekuja kuleta ilani yake, na hata kitushawishi ukipigia kura, ijapo vyama vipo vingi tu, lakini hakuna kilicholeta ilani. Chama kilicholeta ilani ni Chama cha Mapinduzi, na tunaleta ilani kwa sababu sisi tumeanza na nyinyi. Tunapozungumzia tunauhitaji umeme, sio kwamba umeme haupo. Umeme upo, umeshafika kwenye makao makuu ya kijiji, na sasa Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwapelekea ndugu zangu wa Mwarusagi na kwingine ambako umeme haujafika. CCM oye! Ndio tunapozungumzia habari ya maji, maji serikali imeleta na itaendelea kufanya mipango yamo humo kwenye ilani ya uchaguzi. Amezungumzia barabara, ataelezea mgombea wetu wa ubunge. Amezungumzia habari ya mawasiliano, ataelezea mheshimiwa mgombea. Elimu pamoja na afya. Jambo la msingi, sisi tumeleta haya yote. Hata maendeleo ya nyumbani hakuna ambaye aliwahi kuyafanya kwa mara moja yote akakidhi. Jamani, yupo kabisa kwamba sasa mimi ninaanza leo na kumaliza leo leo. Hassan ili aendelee kutuletea maendeleo hapa Maweso. Mikono ya wapiga kura niione, walio tayari kumpigia kura. Asanteni sana wana Maweso, lakini naomba niwaulize, wangapi siku ya tarehe 29 watakwenda kumpigia kura ndugu yangu Omari Marcus Msigwa awe mbunge wa wananchi wa jimbo? Naomba niione mikono ya wapiga kura, mikono ya wapiga kura. Mtu mnyenyekevu namleta kwenu, mtu ambaye ana njaa ya kuwatafutia maendeleo wana Madaba. Asanteni sana.